Watu wanapofika hatua ambayo wanataka wamwone Yesu. You know the church is business. Kanisa ni biashara, lakini sio biashara ya kuuza mafuta au na nini. Kanisa ni biashara ya kuhakikisha unainunua kweli. Mithali 23:23 anasema inunue kweli. Maana ya kuinunua kweli ni kulimiliki neno alilolisema Mungu. Akisema uponyaji ni wako, miliki uponyaji. Akisema utakatifu na maisha safi ni yako, hata kama unaona watu wanaangua wenye dhambi, miliki hilo neno. Anza kulimiliki. Unajua unachokinunua unakimiliki. Hatutafanya miujiza mpaka tumekuwa kwenye imani ya kiwango cha kuimiliki kweli ndani ya mioyo yetu. Miujiza inatokea pale watu wanapokuwa wameshawishika asilimia zote kwamba alichokisema Mungu ndivyo kilivyo. Okay. Wangapi wanajua wao ni wanaume uongo na wangapi wanajua wao ni wanawake uongo? Kama una uhakika na wanaume wako ulitoka kwa nani? Kwa Mungu. Sasa kwa nini uwe na mashaka na kile Mungu alichokisema? Kama wewe una uhakika umeumbwa na Mungu na kweli ni mwanaume au ni mwanamke, huna haja ya kusema wanivue nguo wanikague nijue kama ni mwanaume au ni mwanamke. Hivi kuna mtu nani atakushawishi jinsi ulivyo wakati umeshajua wewe jinsi ulivyo? Ndipo maandiko yanasema katika Yohana, alivyo yeye katika ulimwengu ule, amen,